Yaani chino chakhabayo sibi.
Nilikuwa nakimbia mahali iko nini?
Kwanza kupigana, mtuambie sisi serikali ya Kenya Kwanza tunapanga kazi. Mafuta imeshuka.
Khulola omukhana mwere mwanje muno ebula bana bataru. Ekho ikilipo tsiokholere ndakhabukula video mumatana bana bataru.
Na katika order paper leo kulikuwa na CFSP hatujafanya, tuko na mambo ya public service hatujafanya. Mimi pia niko na mambo mingi sana na statements. Kwa hivyo sisi tunaomba Speaker wa County Assembly ya Kakamega asome sheria ya County Assembly ya Kakamega na ajue kuwa mambo ya uongozi wa vyama ama ya house leadership ni mambo ya vyama, hiyo si mambo ya executive. Maanake naona kama executive imeingia sana. Kwa hivyo tungeomba tu Speaker asimame imara, afuate sheria vile inatakikana, asome kama kuna ule uamuzi alipewa, alafu biashara za bunge ziendelee. Maanake sasa wananchi wa Kakamega wanapoteza, na vile tumeona ni kama huu mzozo unaweza chukua hata zaidi ya mwaka mmoja, na ni wananchi wa Kakamega watakuwa wanapoteza.
Ningependa kusema swala lililopo hapa ni rahisi sana kutatuliwa, lakini yule ambaye yafaa litatue anazembea kazini. Upande wa serikali o majority ulifanyiwa mabadiliko inavyotakikana, but speaker anakwepa kutangaza haya mabadiliko. Yule ambaye aliondolewa hakukuwa ofisini inavyotakikana, na waheshimiwa wa huo mrengo waliamua ya kwamba apanduliwe, waweke kiongozi mpya wa majority katika bunge hili. Kwa hivyo ningependa kutoa mwito kwa bwana spika afanye kazi yake kulingana na zile stakabadhi ambazo ziko hapa. Mheshimiwa Geoffrey Ondiro ndiye leader of majority. Kutangaza tu Geoffrey Ondiro as leader of majority because he's meeting all the conditions, sioni kama hiyo ni kazi ngumu. Na my fear is that if this issue is not addressed immediately, kazi zetu hapa ndani huenda hazitatekelezwa kwa mujibu wa ratiba yetu hapa. Kwa hivyo sisi tunataka kusonga mbele, na spika kama mkuu wa hapa awajibike, afanye kazi yake so that we move forward. Tuna masuala ya bajeti hapa ambayo yako na timelines, na penye tuko sasa tumeshachelewa, but yeye ndiye anazua ili vurugu. Afanye kazi yake na ili bunge litatulia. Mwisho, ningependa kutoa mwito kwa magavana nchini Kenya ya kwamba uongozi wa mabunge, uwe ni upande wa majority, uwe ni upande wa minority, huo uteuzi unafanywa na vyama vinavyohusika, si kazi ya mtu mwingine yoyote, hata awe na ushawishi mkubwa. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo yako hapa, na nina imani ya kwamba uamuzi ambao chama ilichukua ndio utafanyika katika bunge hili letu. Asante. Those are rumors. And we cannot act on rumors. Sisi hao waheshimiwa katika bunge hili ndio waliofanya mabadiliko. Mkutano ulikaliwa Na wao na wakafanya mabadiliko. Sasa I mean, lile kundi ambalo limetupiliwa mbali ndilo halikubali vile hali halisi hivyo.
Na pia nilikuwa bunge la kwanza wa mara ya kwanza viongozi kubadilishwa. Ile bunge ilipita, Mheshimiwa Ngoro alikuja kubadilishwa kama leader of majority. Tukakuwa na Mheshimiwa Andakwa akakuja kubadilishwa, tukatofautisha service board, tukatoa leadership. Kwa hivyo hiya maneno inaendelea. Bunge la kwanza la huyu mheshimiwa kulikuwa na Mheshimiwa Nyangweso, walikuja kubanduliwa, Mheshimiwa Kuoma akamaliza kama leader of minority. Kwa hivyo hivyo ni siasa tu. Unajua leaders ni wa kuhudumia members. So members wakiona uwezo wa hudumia wanakuambia songa mbele, tutafute mwingine, na unasonga mbele. Kwa hivyo sidhani kama kuna mtu anaingilia, lakini sisi kama Kenya Kwanza tumechoka na tunataka spika afuate sheria ili bunge la Kakamega liweze kuendelea kufanya kazi yake.
Naitwa Joel Okwako, mimi ni MCA hapa kaunti ya Kakamega, na tunaghadhabishwa sana because we understand that county assembly should be run by the standing orders. Na kulingana na standing order 15.5 tulileta hapa barua ambayo ilikuwa inatakana speaker asome, lakini akasema ya kwamba hatukukuwa na minutes na alikuwa anataka original copy ya hiyo barua. Sisi tumeenda katika ofisi ya ODM, Secretary General Sifuna akatutumia the original copy ambayo speaker alitaka. Alafu zile minutes ambazo aliuliza yenye wana members wa MCAs wa Azimio walikaa wakaamua ya kwamba wanataka mabadiliko katika leader of majority, pia tumeleta hizo minutes. So mimi nashangaa, why is it taking too long for the speaker to announce as per the letter ambayo Secretary General wa chama alileta? I'm asking our speaker that he should not join a political gang hapa katika assembly. Yeye he should be an arbiter, he should be so neutral. Kama Kenya Kwanza wameleta barua kwake, yeye yafaa asome hiyo barua bila maneno mengi. Kama Azimio wameleta barua hapa, kazi yake ni kuisoma. Mambo ambayo anaingiliwa, kukuwa intimidated, kupigiwa masimu, kuambiwa fanya hivi na hivi, awachane nayo. Sisi tuko na amani na sisi tunataka kuendesha county assembly, tuendelee na mijadala ambayo tunafanya. We want to continue with our businesses as county assembly. But we cannot continue when the speaker is being intimidated. Yeye mwenyewe hataki kukuja kukuwa neutral bar katika assembly atuannouncie ile barua ambayo Secretary General Sifuna alitangaza ya kutengeneza marekebisho kwamba Philip Maina atoke na Ondiro akuwe leader of majority. We are so sad and we are asking for our speaker to be neutral and not to be coerced by political gangs. He is not supposed to go into politics. He is our speaker and he has to stand the neutral ground. Asanteni.
Okay, maybe
Huyo ni majority leader alikuwa anakimbia because unajua huwezi ongoza watu ambao hawakutaki. Wakati ambao watu walikuwa wanamtaka walikuwa wanamuembrace akikuja hapa, lakini saa hii anakuja anajificha ficha. Wakati tunaenda katika assembly anatoroka mbio. Si nyinyi wenyewe mmemwona akitoroka mbio? Sasa yeye atakuwa majority leader wetu na anatutoroka. Hawezi kuwa majority leader wetu na anatutoroka. Sasa sisi yule majority leader ambayo tunabaki naye hapa ni huyu. Yule ni former, kama ako na kitu yoyote ya county assembly ambayo alikuwa amepatiwa, arudishe, ipatiwe yule ambaye tumepatia kama majority leader aendelee kuiendesha.
Okay, inasemekana kwamba whip anasema haelewi hizo minutes. Sijui
Order inasema it is the chief whip or the party secretary. Na chief whip alikuwa ako na majority leader, alikuwa coerced. Ni watu wa kununuliwa shilingi moja moja hawa. Sasa hakuwa anakuja mikutano tukiita, hakukuja. Hata hapa assembly anakujanga rarely, huwa hakuji. So sisi katika standing order imepeana it is the chief whip or the party secretary. Na tuko na party secretary wetu hapa anaitwa Lilian Osiema. Yeye ndiye ako na hizo minutes, yeye ndiye alitumiwa barua kutoka kwa SG Nairobi, na yeye ndiye alikabili hizo vitu speaker katika ofisi yake.
Jina lingine Suti Moja, Mheshimiwa wa Idakho South kule Ikolomani. Mimi I want to say something about wale watu ambao wanaongea vibaya kwa Mheshimiwa Emeritus Governor Wycliffe Oparanya. I want to tell those people watoe jina la Oparanya kwa midomo yao. Oparanya is a renowned leader for Kakamega County, is a renowned leader for this particular nation. Ni mtu ambaye amefanya makuu sana katika Kakamega County. Wengine ambao wanataka kumwongea vibaya ni wale ambao amebeba juu kwa hewa akaekelea kwa viti.
Wamkome jinsi ambavyo walikoma matiti ya mama yao. Otherwise, hii mdomo mdomo kwa kiongozi kama Oparanya, Oparanya si class yao. Wawachane na Oparanya. Oparanya is a president in waiting, na sisi hatutaki mtu yote kuongea kwa Oparanya. Kwanza MCA ambaye tunaweza sema is specially elect kwenda kuongea kwa governor ambaye amekampenia watu county hii, amekampenia watu in the whole of this nation. We cannot accept. We shall not listen to that. We shall not condone that. And we are telling that person eye on eye. That person must stop forthwith kuongea kwa mtu anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. That's our president in waiting. Hataki mtu yote kuja kumpaka matope ndogo ndogo ya county. That guy is far beyond county politics. Thank you very much.
Mimi naitwa Geoffrey Ondiro, mimi ndio leader of majority Kakamega County Assembly. Leo hii ni siku yangu ya tatu nikiwa kiongozi wa wengi katika assembly ya Kakamega. Na zile vituko ambazo naona katika assembly hii hazistahili kukuwepo. Kulingana hii assembly ya Kakamega ama assembly yoyote, iwe national, iwe senate ama county assemblies, kuna zile vitabu ama sheria ambazo zimewekwa. Kama sisi tuko na standing order yetu ambayo ina guide kila mheshimiwa pamoja hata na speaker. Ni sheria zetu za hapa ndani. Na kulingana na vile elections zinafanyika katika vyama ama katika coalitions, sisi tulifuata hiyo sheria. Sheria standing order number 15, especially 5, inasema kwamba coalition or a party inaenda inakaa mahali na wanafanya election kama wataki mtu. Na sisi tulifuata hiyo sheria, tuliitishwa mkutano na party secretary wetu, tukaenda tukafanya uamuzi na members wote wakafanya uamuzi. Na wakati huo tulikuwa watu 30 na wale walikuwa present wa 30, 34, wale walikuwa 33, kulikuwa na wale walikuwa absent na kuna wale walikuwa na absent na apology. Wale walikuwa absent na apology walikuwa 7. Wale without apology walikuwa 17. And sisi upande wa Azimio katika County Assembly ya Kakamega tuko waheshimiwa 58, 58. Kwa hivyo katika ule mkutano uamuzi ulifanywa na mheshimiwa mmoja akapropose jina langu na mwingine akasecond na wote wakasupport. Na hiyo yote tumeletea speaker. Na standing order hiyo inasema kwamba it's either party secretary or chief whip of that particular coalition. For our case, party secretary wetu alicommunicate na speaker. Na ilikuwa tu acommunicate na speaker and hiyo imeisha hivyo. Lakini zile vituko ambazo tunaona hapa kama leo tumekuja kwa wingi kwa sababu tulikuwa na mswada muhimu, mswada wa budget. Lakini wakati tumekaa ndani, speaker akaingia ndani, wale ambao wachache ambao wako katika ule mrengo wa ule ambaye amekuwa leader of majority Maina, wakatoka huko kaanza kudisrupt kikao. Ikabidi sasa kikao ikakuwa disrupted, speaker akatoka mbio katika assembly, akatoka nje na akaingia kwa gari, hata karibu aendeshe gari mwenyewe. Sasa tulikuwa tunashindwa, kwani hawa jamaa si wakubali tu ya walishindwa na walitoka kwa assembly. Sisi tunataka tuendeleshe assembly yetu, tunataka maneno yetu, miswada zetu ziendelee kwa assembly. Kwa hivyo mimi nataka nipeane warning kubwa kwa ile kikundi ambayo ina support Maina. Ni wachache tu ambao wana support huyo mwenye alikuwa leader of majority. Waache biashara za assembly ziendelee kwa sababu kuna miswada zile ambazo yafaa tupitishe za muhimu, na sisi tuendelee kuendesha biashara kwa sababu mimi ndio leader of majority. Asitake kuharibu kwamba ionekane ati mimi ni mbaya. Vile ambavyo ameenda kunipaka matope kwa ofisi ya governor, ati mimi ni mtu ambaye ati siwezi fanya kazi na governor. Mimi kwanza, mimi nilisupport governor. Butere kuzima, mimi ndio nilizunguka nikitafutia governor Barasa kura, hata iko in record. Kwa hivyo mimi niko tayari kufanya na Barasa kazi kama governor wangu. Lakini haya maneno mengi ambayo watu wanaenda kuweka vitina, hizo ndo nataka governor aachane na hiyo, aniite, anitambue kama leader of majority wake na tufanye kazi pamoja. Na kubwa sana tuunganishe watu wa chama chetu cha ODM na wale wanachama wa Azimio ili tuende mbele. Na mimi kama leader of majority nimeinstruct party secretary wetu wa chama Mheshimiwa Lilian ya kwamba Jumatatu tutakuwa na mkutano wetu wa Azimio Coalition ili biashara zetu zianze kwenda Mbele. Na mimi kama leader of majority niko na tools ambazo yafaa nipewe katika hii assembly. Niko entitled kwa ofisi. Nataka kufikia kuanzia leo hiyo ofisi ifunguliwe, niingie katika ofisi yangu, nianze kazi. Nimechoka kufanya kazi nje ya ofisi kwa sababu ofisi imefungwa. Na nataka niambie speaker wetu, Mheshimiwa His Right Honorable Namathi, that hii maneno iko beyond vile anafikiria ati inasukumwa. Na nataka nimwambie speaker ya kwamba is a neutral man here in the assembly. Awache kufuata sheria ama msukumo, kwa sababu juzi tumeona governor wetu akisema kwamba he has instructed the speaker and he has directed the speaker. How can a governor direct a speaker on a matter that is here in the assembly? Kwa hivyo lazima speaker wetu pia asimame kidete, afuate sheria na atangaze vile inatakana. Na hata astahili kuja kutangaza katika assembly hapa ndani. Anaweza tu sema vile alipelekewa makaratasi, na kuanzia hiyo siku mimi nikawa niko leader of majority. Kwa hivyo leader of majority of Kakamega County Assembly ni mimi, na majina yangu naitwa Geoffrey Ondiro, nawakilisha wadi ya Marenyo Shianda, Butere constituency.
Okay, kidogo tu.
Labda swali, inaonekana kwamba gavana amechukua msimamo fulani na kuna pia baadhi yenu wamechukua msimamo fulani. Mtawakilisha aje County Assembly ya Kakamega kama uhusiano wako?
That's why umeita mkutano wa Azimio kuunganisha watu.
Ndio maana nimesema Jumatatu kuna mkutano wa Azimio. Lazima mimi kama leader of majority tulete watu wetu pamoja. Na governor asilete kwamba tumegawanyika, hatujagawanyika. Isipokuwa msimamo, lazima kura ikipigwa kuna wale ambao wanasupport huyu na kuna wale ambao wachache ambao wanasupport ule mwingine mwenye anashindwa. Kwa hivyo ile kikundi kidogo ambacho walisupport ule mwenye alikuwepo, wao ndo wanapeleka vitina kwa governor kwamba ati sisi tuko tuna mpango huu na mpango ule. Sisi hii ni assembly na iko independent na tunataka independence yetu kama assembly ili tufanye maneno. Lakini mimi kama leader of majority, mimi ndio ngazi ya hapa assembly na kule kwa executive, kupeleka points za huku na miswada ambazo tumetoa huku kupelekea kule executive. Hiyo tu.
Kufikia saa hii.
Kitu cha kwanza, yule ambaye alikuwa kiongozi wa wengi, Mheshimiwa Maina. Maina yeye hakuchaguliwa na mtu yeyote. Hana barua yoyote na hata chama hakimtambui. Pili, Maina hapa katika assembly hakuwa anashirikisha members wa coalition. In fact, alikuwa ametawanyisha members wa coalition tangu akuwe kama leader of majority, hajawahi ita hata mkutano mmoja wa chama cha ODM ama Azimio Coalition. Pili, unajua ukiwa leader of majority yafaa uende ulete uhusiano kati ya assembly na kule executive. Lakini unapata kwa mfano kuna wale viongozi ambao directive ilitoka executive kwamba waache kuwa chairpersons wa committee, Mheshimiwa Okumu and Mheshimiwa Omboko. Directive inatoka kwa speaker, kwa governor huko ati kwamba hawa members waache kuwa nini, na kweli inakuwa affected hapa. Badala na umejua kuwa chairman wa committee mnapiga kura, lakini wakati wa kuondolewa directive inatoka huko na unapata mtu ametolewa. So unaona, na hiyo ndio kazi ya leader of majority, afaa uunganishe na uambie governor ukweli kama vile maneno yanavyoendelea.
Swali langu la mwisho.
Chama cha ODM katika Azimio, katika assembly ya Kakamega, sisi ndio wengi. Na ukiangalia standing order inasema that party ambayo iko na wengi kwa coalition, the secretary wa hiyo chama anaweza peana directive. Na kabla Sifuna hakuje huku, alikuwa ameitisha mkutano. Aliitisha mkutano, akaandika barua. Kuna wakati mmoja aliitisha mkutano, leader of majority ambaye alikuwepo, Mheshimiwa Maina, akadanganya Sifuna kwamba sisi tuko Mombasa, hawezi kuja kutumeet. Na wakati huo ndio wakati maneno yalikuwa yameanza kuchemuka. Wakati Sifuna alipata haya maneno ambayo tulikuwa mkutano ambao tulikuwa nao ambao ulikuwa umebandua Maina kutoka kwa kiti, akafunga safari kutoka Nairobi mwenyewe na akaandika barua kwa coalition na akakopi hiyo barua kwa Maina na kwa whip na hata kwa speaker. Na siku hiyo wakati tulikuwa katika mkutano tarehe 8, wakati Secretary General alikuja, hawa viongozi ambao walikuwa wamepata barua hawakukuja. Na kuna members ambao walikuja hiyo siku, tulikuwa na members karibu 29 plus wale walikuwa na apologies about 10 na tukaform quorum. Kwa hivyo Maina hana sababu ya kusema kwamba hatukufuata sheria, ili hali hata party secretary mwenyewe alipanda ndege. Kwanza ile ya kwanza alilipa ndege na hakukuja kwa sababu walimkataza kwamba sisi tuko kule Mombasa. Hii ya pili akafunga safari mwenyewe akakuja na akakuwa na sisi kwa mkutano. Na tukafanya mkutano na members ambao walikuwa pale wakamwambia weakness za huo leader majority ambaye alikuwa amejiwekelea tu kwa sababu hana barua.
Okay, maybe ni swali langu la mwisho.
Mimi nilichaguliwa na hii ni mara yangu ya pili. Mara ya kwanza nilichaguliwa 2017. Nimeserve katika hii assembly miaka 5. Wananchi wangu tena wakanirudisha 2022 na ndio naendelea kuserve kipindi changu cha pili katika hii assembly. Kwa hivyo mimi ni kiongozi ambaye hauwezi kuja tu kusema kwamba ati mtu amenituma. Hakuna mtu ambaye anaingilia maneno yetu ya chama hapa. Sisi ni coalition na tulikaa mkutano sisi wenyewe. Hakuna mtu yeyote ambaye alidirect hii ama hata kusponsor kitu yoyote ama kutuambia tufanye hii. Huu ulikuwa uamuzi wetu sisi kama MCAs wa majority katika bunge la Kakamega County. Na yeyote ambaye anajaribu kuleta hao watu wengine katika hii biashara, namwambia shame on you. Shame on you, kwa sababu haujui yale ambayo yanaendelea. Mimi ama coalition hatukuwahi ambiwa na mtu yeyote kwamba tuitishe mkutano. Ni sisi wenyewe tuliamua, kwa sababu sisi ndo tunafinywa na sisi ndo tulikuwa tunaumizwa na ule kiongozi ambaye tulitoa. Kwa hivyo haya maneno ni maneno ya assembly na haina forces yoyote ya nje, apart from ile juzi ambayo tumeona clip ya governor akiongea kwa TV ya kwamba he has directed, he has instructed the speaker of the county assembly. Kwa hivyo hiyo ndo, that's the only external force yenye ambayo tumeona katika hii shughuli yote.
Mimi ni Mheshimiwa Ruth Ombayo, nominated MCA katika County Assembly ya Kakamega kwa chama cha ANC. Niko kwa mrengo wa Kenya Kwanza. Na kwa sasa katika County Assembly yetu ya Kakamega ina mzozo wenye hata hatujui ni kwa nini wanatuweka hivyo, kwa sababu hakuna kitu kinaendelea katika County Assembly. Tukikuja Assembly ni kelele, kelele, kelele. Kitu ningeomba ni kwamba spika wetu Bwana Namatsi, tafadhali kuja lainisha mambo ambayo yako katika County Assembly, kalisha watu chini, ujue ni wapi kuna uzito ama ni wapi kuna shida, utatue kama spika, na assembly iendelee na program zake za kawaida. Mambo na ODM, mimi katika chama changu cha ANC tunajua kwamba kuna leadership, na kama kuna leadership tunaheshimu kila kitengo. Sisi SG wetu tunamheshimu ya kwamba akisema neno linatendeka kulingana na matakwa ya wanachama. Na kama ODM Secretary General wao ametoa mwito kwa jambo fulani litendeke, kwa nini viongozi wa chini wanazuzia kufanya vile anataka? Kwa hivyo mimi ningeomba tu uongozi wa ODM ama uongozi wa Azimio, tafadhali, sisi tulikuja assembly kuhudumia wananchi na kufanya maendeleo kwa ground. Na tunapokuja katika county assembly hakuna kitu tunafanya, tunatoka nyumbani, tunakuja kelele, tunakuja nyimbo, tunakuja nini, tunadharauliwa huko nje hata na wananchi. Ya kwamba sisi tulichaguliwa kuja kupiga kelele kwa assembly, kukuja kukimbia kimbia kwa assembly. Ninaomba tu na ninasihi ya kwamba mrengo wa Azimio ama niseme chama cha ODM, mkae katika nyumba yenu, mlainishe mambo vile yanahitajika, mfuate mwelekeo wa chama na uongozi wake, ili pia nasi tufanye kazi yetu kwa njia ya usalama.